Kuja kuniomba chumvi kila siku, nyinyi kuomba chumvi tu 500 tu chumvi dukani. Yaani nimechoka, mtoto akipumzika ndani mwake, nyi kero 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 na nyie. Jamani, nataka nini? Udugu wangu. Karibu tena. Kumbe shoga yangu, yaani mimi napiga kelele nikajua na majirani wangu mtaa, kumbe udugu. Haya, pita ndani, karibu. Karibu ndugu wangu. We, usiniambie. Hebu nihadisie vizuri kwanza.
Shoga yangu wewe acha. Mimi kipindi nipo ndani nafanya usafi zangu kama unavyonijua nafanya usafi. Sina hili wala lile. Mpe mume wangu nje karudi. Nasikia mke wangu mie tena, ngoja nisikilizie. Mke wangu mimi tena be nakuja. Najua tena mie shamla shamla bebi karudi, baazizi, he he, shamla shamla kama zote. Wacha niende. Kufika pale nimekutana na yule. Nakumbuka na kufuataga kanimwagia mchele wangu yule omba omba yule.
Namkumbuka.
Yule. Ndo nimemkuta pale kakaa na mume wangu tena kwenye mkeka.
Usiniambie.
Basi sasa pale nilipomuona, nilivyomwangalia macho yangu nimeduaa, nikakumbuka ule mchele wangu. Wacha ile gazabu ndo inipande pale hasira. He, na ndo anatokea mume wangu. Ananiambiaje? Oh, kuanzia leo huyo omba omba atakaa hapa. Mimi tena nisimage mchele kwenye kuku wengi, nikamvuta baba la baba. Oh. Paka nyuma. Nikamwambia ba mtu, huyu mtu wako sitaki kumuona hapa. Umpeleke huko huko ulipomtoa. Bila hivyo tunagombana mimi na wewe. Oh, mke wangu si yule binadamu kama sisi, si nini. Nikamwambia baba, sisi tumeokotwa. Sisi tumeokotwa. Nakwambia umtoe huyu mtu wako hapa, umpeleke huko ulipomtoa. Mimi ndo nishakwambia, si nani kapaniki, unajua maneno yamemtoka, yamemtoka, yamemtoka. Mimi tena cha mwisho nikamwambia kama mimi mwanamke huyu mtu hapa atatoka. Akabwata akabwata, nilichofanya mimi nikamwambia nipe talaka yangu, ubaki na huyu ombaomba wako. Lile neno shoga yangu la talaka limemgusa. Nikapokea kibao. So kibao unachojua wewe labda mahaba, labda mapenzi, labda sijui kanipendelea, kofi la kwenda. Shoga yangu mimi nikaduaa. Siku zote tulizokaa mimi na mume wangu sijapigwa, sijasema baba nigombezwe, sijasema baba mke wangu hapo kakosea nini. Mapenzi haya tia mbio usutwe. Penzi paja. Wewe lako peleka huko. Leo kanipiga kofi. Kisa huyo ombaomba alionimwagia mchele wangu.
Usijali shoga yangu. Mimi nitakaa naye shemeji, nitaongea naye. Kwa kweli kapindua, kwangu mimi apindui. Nitaongea naye vizuri na imani atanielewa tu na mambo ataisha. Sawa eh?
Ah, sawa shoga yangu.
Shemeji, ulichokifanya sio vizuri. Umempiga mkeo kisa omba omba kweli?
Kwa hiyo iko ndio ulichoniitia ama kuna kingine?
Kwa hiyo shemeji, hilo jambo naliona dogo eh.
Yule mke wangu na ile nyumba yangu na yule kijana nimeleta mimi. Kaa mbali na maisha yangu.
Naiti uko sawa wewe? Mimi wewe nakujua vizuri. Umegombana na kila mtu hapa kijijini eti kisa mke wako. Umedilika hadi kugombana na kaka yako kisa kampa 2000 mke wako. Leo inadiliki unamleta chokola ndani kweli?
Haya maamuzi nimeamua mimi. Kaa mbali na maisha yangu.
Shemeji huyu kapatwa na nini? Aenda kumchukua chokola mtaani anamleta ndani kweli? Huyu shemeji sio bure, itakuwa kalogwa huyu. He, shemeji ninavyomjua mimi. Ah, makubwa.
Hamna noma dogo Karo.
Hapo kwa shemela wako, si unajua? Wewe niambie mwenyewe nitakuja kumalizana naye. Si unajua kijijini mimi ni nani bla zako?
Usijali bro, imeisha hiyo.
Mchiziboti kasemaje mdogo wangu?
Akasema tuendelee na mwenendo ule ule wa kumlinda Shemela.
Hamna noma, hiyo imeisha hiyo. Chongo lola kumleta Shemela.
Wanangu, hapo dua wanangu, ipo shega.
Oya we, ongea hapo kidogo.
Tembeza baba. Ah.
Nisimuingilie kwenye maamuzi yake.
Kwa shoga yangu utanisaidiaje? Maana
Mimi na mpango.
mpango gani huo?
Kama huyo shemeji kashindwa kumtimua huyo ombaomba humo ndani, basi wewe inatakiwa umfanye huyo ombaomba aondoke yeye mwenyewe.
Shoga yangu, mbona kama bado sijakuelewa hivi?
Inatakiwa umnyanyase sana huyo ombaomba, ataondoka yeye mwenyewe.
Shoga yangu, wewe kichwa. Ndio maana nimekufuata wewe unipe ushauri shoga yangu. Hujawahi kuniangusha. Na nikifanikiwa hili, shoga yangu nitakuzawadia zawadi hiyo wewe acha.
He, kweli?
Sina kweli shoga yangu, sina zawadi nono.
Yaani huyo ombaomba kumsumbua shogangu inahusu?
Wewe! Ha, shoga yangu, ngoja mimi niwahi nyumbani. Kitachotokea nitakujulisha.
Haya, karibu, mimi naenda kuandaa na chakula.
Shoga yangu, acha ngoja niwahi. Mume wangu akirudi huko akuti chakula tayari. Kwa mume wangu umenisamehe?
Kwa kuwa mwenyewe umelizia, sina budi kukusamehe. Nimekusamehe
Kweli umenisamehe?
kabisa kabisa, kutoka ndani ya moyo nimekusamehe.
Leo kazini, mara leo umechelewa.
Unanipenda kabisa.
Kweli mimi tena.
Fumba macho. Baki salama.
Asante.
Baki salama. Bye.
Subiri.
Oh my God. Hakika ni mwanamke mwema sana. Unayenipenda, unayenijali. Nitakupenda sana tu.
Naiti mimi mkeo. Lazima nikupende, nikujali, nikuthamini. Si unajua ninavyokupenda.
Sawa. Maneno yako yatanifanya nisiende kazini.
Nisamehe mume wangu, kwa kazini, kazi njema. Tutaongea baadaye ukirudi.
Bye na wewe.
Ah, bye. Wewe, omba omba wewe. Wewe omba omba wewe. Muone kwanza, unaona mpaka sasa hivi saa ngapi? Nyumba zote hujazana mpaka nyumba hii. Eh? Kote uko hujapona mpaka uende kwenye nyumba yangu mimi, nyumba yetu sisi ndo nakuja na lala wewe. Muone kwanza sisi tumeamka muda kwenye nyumba. Wewe sio mwenye nyumba, umekuja kuja tu ovyo ovyo, unaamka sasa hivi. Muone umevaa nguo za mume wangu. Yaani hata sijui siku nikuiteje yani. Yaani ungejua kama sikutaki katika hii nyumba.
Usingelala mpaka sasa hivi. Na wala usingekubali kuvaa hizo nguo za mume wangu. Muone kwanza. Nywele kani nywele kama pukupuku za anza ni sio nilivyokuwa kubwa ni ya masikio alivyokaa hivyo walu walu pua ng'ombea kama si ndudu gani. Hey! Wewe kaka, umelala siku hii moja tunaomba nishakuchoka, yani nimekuchoka hata kukuona humu ndani. Na sikutaki. Na umekubali kuingia katika hii nyumba yangu. Kila kitu ninachokuambia unafanya. Sawa eh? Na hapo sasa kaoshe vyombo na ukafue. Ukimaliza huko uje hapa nikupe kazi nyingine. Na wako nimwambie mme wangu nitakutimua usiku au mchana.
Oya mbishi town aje juu, ndo maana kala bange amekuwa bedui. Mziki ni kipaji na kimbiza, sina manyanga, ndo maana na hapa shida. Ila ungenijua singetaka kwa nyimbo ningekuimbia, ila chaka chaka maisha na katafuta, ndo maana ujanja ingekuwa unavuta. Sikiliza ngoma kali, mistari imelala kwangu mimi na chana, alafu bila telabu huwa sijavuta sigara kali. Maisha ni kuganda, ila bado napanda, sijaweza kushuka kila siku ngoma na danda. Hizo zinatosha mwanangu, wanangu tunajipanga sheria. Oya vipi hilo?
Mwanangu. Nipe mkono Yaani mwanangu, nyimbo hii ni nzuri.
Au sio?
Hata
Sema nini kama nilivyokuambia manake da kesho kutwa na bonge la show. Kama ikiwezekana inabidi kufanya mpango ende out ukafanya mpango, si unajua?
Nifanyie chapo mwanangu.
Yaani hiyo mwanangu, hiyo manake 300 360 kikosi manake ipingi.
Hapa mimi mwenyewe kichwa kinauma na vitu kibao.
Yaani mimi ndio ile kama unavyojua mwanangu, si unajua mambo yangu ile kede kede ile namna.
Ndio. Mimi nakuelewa mwanangu.
Oa Oa njoo kwanza hapa. Oa hebu nipe hela kwanza.
Hela yangu nimeagiza dukani.
Haya mwanangu. Toa hela mwanangu. Sisi watu hapa tuelewe. Tembea. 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 Haya mwanangu.
Oa vipi tula chini mwanangu. Hiyo kashakutolewa.
Toka sasa hivi hapo kafanya usafi huko. Nenda huko. Muone kwanza dudu mizi mkubwa wewe.